Yeah.
Kwa hiyo hatma ya mwanadamu inacheza kwenye mizani ya Ibilisi na mzani wa Mungu, ila siku ya mwisho mwenye mamlaka full ni Mungu.
Mm. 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 Nimekuelewa vizuri sana.
Nahitaji mtu ambaye yuko yani ana moyo, ana akili ya kujifungua, sio mtu ambaye anataka kubishana. Unajua, sio wewe unaelewa eh? Yaani yule mtu ambaye anataka tu tuongee facts, vitu vya vilivyopo na sio tu kile ambacho anataka kuamini yeye.
Umeeleweka vizuri. Okay. Kiwe.
Yaani the devil, shetani yupo ili kufanyika kuwa jaribu kwenye maisha yetu, na katika majaribu yake ndivyo hatima zetu zinapoangukia.
Mm. Okay. Okay.
Umenielewa? Na Mungu pia anaruhusu yule ibilisi achukue nafasi.
Mm. Mm.
Hivi unajua kama Mungu anajuaje unampenda? Utavomshinda shetani. Unajua watu wangapi ambao wameshindwa kumshinda shetani?
Ni wengi. Ni wengi.
Mabilioni ya watu. Wale wote wanaenda motoni.
Okay.
Kuna nao point yangu nini?
Yeah.
Kuna watu ambao Mungu anajua kabisa huyu atoboi.
Mm.
Yaani hili jaribu huyu avuki.
Avuki.
Ila bado linakuja. Kwa sababu angekuwa anajua unatoboa kwenye hili jaribu, watu wengi wangekuwa waliojaribiwa.
Alizuie. Mm.
Yaani kila dhambi uliyoshawahi kufanya ulikuwa ni mtego wako au ni jaribu lako.
Mm. Okay.
Sasa dhambi ngapi mimi na wewe tumezifanya duniani? Ni nyingi, si ndio?
Ni nyingi, ziko nyingi.
Sasa hizo zote tulikuwa ni sisi tumejaribiwa.
Mm. Yeah.
Na Mungu alijua kabisa hii jaribu Davistar anaenda kujikwaa hapa, tajikwaa pale, tajikwaa pale, tajikwaa pale.
Okay. Mm.
Lakini katika majaribu hayo Mungu anategemea ujifunze kitu. Shida ni mwanadamu hajifunzi.
Okay.
Kwa hiyo inakuja kufika point ambayo hatima yako ulikuwa unakunywa, sasa umekuwa mlevi.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa hatima.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kufa labda na ugonjwa sijui maini, mapafu, wanasema ni figo zimefeli.
Yeah.
Je, Mungu alikuwaga wapi mpaka kukuzuia wewe usinywe? Ulifeli jaribu.
Okay.
Ayubu watoto wake walikufa na kila mtu alikufa, ukienda ukaangalia huko mbele, hadi mke wake akamwambia mlaani Mungu, kufuru Mungu ufe.
Yeah.
Akamwambia mwanamke ni mpumbavu. Yaani maneno unayoniambia sio ya mwanamke mwenye akili timamu. Kwa Ayubu Biblia inasema hakumtenda Bwana dhambi katika majaribu yake.
Okay. Okay.
Sasa lakini watu wengi katika yale majaribu wangemtenda Mungu nini?
Mm. Dhambi.
Na katika ile dhambi ndio hatma yake ingekuwa ovyo. Kwa hatma yako inavyoenda kuwa ovyo inategemea na jaribu ambalo umefeli.
Okay.
Si inaeleweka?
Umeeleweka vizuri.
Eh?
Vizuri sana.
Okay.
Iko clean.
So mtu ambaye ananitazama anasema Prophet, kwa hapo unachotaka kusema nini? Je, kuna hatima nzuri? Of course. Kuna hatima nyingi nzuri.
Okay.
Sisi hapa tumekaa tunahubiri injili ya Bwana. Hii ni hatima nzuri. Ni maamuzi, unajua majaribu mangapi ambao mtu wa Mungu kama mimi ninapambana nayo. Lakini katika kupambana kule bado nimebaki katika kusudi la kumtumikia nini?
Yeah. Mungu.
Mungu. Lakini nikianguka sasa hivi, nikadumbukia labda kwenye, nikarudi, nikaacha kufanya ninachofanya hapa, nadhani nini kitatokea?
Yeah.
Nitaendelea kuzama kwenye hatima nyingine. Labda kwa mfano niamue niache hapa, niache hiki ninachofanya, afu sasa hivi niende kwa jambazi.
Yeah.
Eh?
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nitakufa labda kwa kupigwa risasi.
Yeah.
Kwa hiyo hatima yangu nzuri imekuwa hatima mbovu.
But
Lakini Mungu sio kwamba hajui, sijui unanielewa. Yaani point yangu ni kwamba yaani Mungu anakuangalia unavyopiga piga hizo chenga zako, anaona, anakuambia sasa hii njia ungeifuata mtoto wangu ungefanikiwa, ila umeamua kufuata njia hii.
yeah.
Kwa wewe endelea tu. Biblia inasema katika Biblia anasema aliwaacha wazifuate njia zao zisizofaa.
Aliwaacha.
Yaani aliwaangalia akaona hii njia haifai, lakini akawaacha, hakuwaonya.
Okay.
Mungu huyo.
Mm.
Kwa mzee ana tabia hiyo, anaweza akakuacha ufuate akili zako. Tena akijua una kiburi kibaya sana, anasema ninawashusha wale wenye kiburi.
Kiburi. Okay. Mm.
So mtu ambaye ananitazama, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Sasa hiki hapa sasa.
Okay. Okay.
Ukimpa Yesu maisha yako, ukimpa nani?
Yes.
Maisha yako, ile hatma mbovu Inageuzwa kufanyika kuwa hatma yenye kusudi lililo kuu na la baraka kwa wanadamu na kwa Mungu.
Mm. Amen.
Hapo umenielewa?
Nimekuelewa?
Ila ukikaa mbali na Yesu Kristo, hatima yako itakuwa mbovu na Mungu atakuangalia. Sijui nimeeleweka hapo?
Umeeleweka vizuri.
Narudia tena.
Okay.
Biblia inasema wale waliotoa maisha yao au waliompa Yesu maisha yao wamefanyika kuwa viumbe wapya. Unafanyika kuwa kiumbe kipya. Huyo kiumbe kipya ana hatima mpya. Ila ni wale tu ambao ndani ya mioyo yao wameridhia kubadilika. Yaani hiyo kumpa Yesu maisha yako ni badiliko la ndani linatokea.
Okay.
Ndio maana unakuta kwenye makanisa kuna watu wengi wa ajabu. Unajua kwa nini? Kwa sababu hawajazaliwa upya. Nikiongelea kuzaliwa upya namaanisha hawajabadilishwa kwa ndani. Nafsi yao bado ina tamaa za kale, mienendo ya kale, tabia za kale, mawazo ya kale.
Okay.
So hata ukiwa ndani ya Yesu bado hatima yako itakuwa, yaani hata ukiwa kanisani bado hatima yako itakuwa mbovu unless ukubali kugeuzwa ndani,
Badiliko.
ndani ya moyo. So prophet, kwa hiyo unataka kuniambia naweza nikaa Mkristo na bado nikawa na hatima mbovu nikaishia maisha mabaya? Yes, kwa sababu kinachofanya wewe utembee katika kusudi lenye baraka la Bwana au hatma iliyobeba kusudi kubwa. Nikiongelea kusudi kubwa naongelea ile kusudi linaloleta baraka kwa wengine, kwako na kwa mbele za Mungu, si ndio?
Okay.
Yesu Kristo anabidi akupe hilo kusudi. Petro alikuwa mvuvi wa kawaida tu, anavua samaki, lakini alivyompa Bwana Yesu maisha yake au alivyoamua kumfuata Yesu, Yesu akamwambia nitakufanya kuwa mvuvi wa wanadamu, wa watu. Kwa mvuvi wa samaki amefanyika kuwa mvuvi wa watu.
Wa watu.
Kwa hatma ya Petro ilikuwa nini? Ni uvuvi.
Yes.
Ila uvuvi wa kitu gani?
Nimekupata.
Alikutana na kahaba kisimani katika kitabu cha Yohana. Alipokutana kahaba kisimani, akamweleza maisha yule kahaba. Akamweleza hatima ya yule kahaba tangia amezaliwa mpaka siku hiyo anapokutana. Akamwambia wewe umekuwa na wanaume watano, na huyo mwanaume uliokuwa naye sasa hivi sio mume wako. Yaani kwamba kwa kifupi yule mama alikuwa ni kahaba, amedunda dunda huku na huku kama kitenesi.
Okay. Okay.
Ila baada ya kukutana na Yesu, yule mama akawafuata wanaume wake wale wale, lakini sasa hivi sio kwa namna ile. Akawafuata na akaanza kuwahubiria kuhusu Yesu.
Okay.
Kwa hiyo katumia hatima ile ile ya kuwakamataga wanaume, si unanielewa?
Na unaeleweka vizuri.
Ila sasa hivi kuleta watu kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Yesu. Yeah.
Hapo umenipata.
Nakupata vizuri.
Kwa hatima yako inaweza kuwa mfanye biashara, lakini katika kufanya biashara ukaamua kuwa mfanya biashara mshirikina.
Okay.
Alafu kuna mwingine akampa Yesu maisha yake, akaacha ushirikina, akawa mfanya biashara ambaye anafanyika baraka. Sasa anatoa misaada, anabariki makanisa, yani anafanya vitu ambavyo vinaleta maendeleo. Kwa mwisho wa siku hatima nini? Mfanya biashara.
Yes.
Ila mfanya biashara huyu ameamua kuchukua njia ipi? Imeeleweka?
Umeeleweka vizuri.
Kwa mtu ambaye ananitazama anaweza kauliza, kwa hiyo Davistar wewe ni mtu wa media. Ehe. Huyu ana hatma ya kutufanya sisi tupate habari hizi. Lakini Davistar akiwa na Kristo ndani yake itakuwa zaidi ya tu kukuletea wewe simulizi za kufanya ujisikie vizuri, ila inaenda kubadilisha maisha.
Yes.
Kwa hatima yako hiyo hiyo ya media inafanyika kuwa baraka kwenye ufalme wa Mungu, ambayo siku ya mwisho utapata thawabu.
Amen.
Lakini unaweza ukatumia media hii kupotosha jamii.
Yes.
Kwani hatuna ma channel ya udaku, ya vitu vya kijingajinga vya kidunia?
Mengi sana.
Yaani ukiangalia mtu mpaka unajiuliza siwezi kuangalia hivi vitu na wazazi wangu au na ndugu zangu.
Yeah.
Ha? Kwani yule nini? Hatima yake nini? Kuwa mtu wa media.
Yeah.
Yaani hiyo ndio kusudi. Lakini anaitumia vipi media?
Yeah.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo wewe unanitazama, nisikilize.
Mpaka Kristo aumbike ndani yako, hofu ya Mungu, hofu ya nani? Ya Mungu iwe ndani yako, hatima yako itakuwa mbovu.
Ya Mungu.
Sijui inaeleweka?
Umeeleweka vizuri. Labda na mimi niulize swali pia.
Ndio,
Kuna ulitolea mfano pale na ni uhalisia uko hivyo.
ndio,
Kuna watu wako wengi sana makanisani,
ndio,
wanaume kwa wanawake, lakini wako kanisani na kila ibada wapo, umeelewa?
ndio. Wapo,
Lakini kanisani
wapo, ila sasa wamekuja kuwinda, wako mawindoni, umenielewa?
wanatenda dhambi, wana mahusiano mo ya hivi hivi hivi, umeelewa?
Yaani vitu vya ajabu ajabu.
Huyu Kristo hayuko ndani yake, hayuko ndani yake.
Hayupo, ni Mkristo, hatima yake ni kuwa Mkristo, lakini Ukristo wake upo katika uovu mpaka Yesu aumbike. Yaani bila huyo Kristo wewe huwezi kubadilika.
Yeah.
Yaani si umenielewa?
Nakuelewa?
Sasa makanisa mengi, mtu wa Mungu, siku hizi shetani yupo kanisani, hayuko mtaani.
Yeah.
Yaani narudia tena, usipanic na huyu mtu wa Mungu ana kanisa kubwa, amejaza takataka mule ndani, hamna Wakristo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri sana.
Yaani ndio maana ukiangalia character ndio itakueleza, wanakuambiaga nini ujue? Character yako ndio itanieleza mimi kwamba wewe kesho utakuwa nani. Yaani tabia yako ya leo, nitavyokuangalia leo, nitajua huyu atakuwa mtu gani kesho.
Yeah.
Inamaanisha nini? Hatima yako inategemea na jinsi unavyoishi leo.
Okay.
Hatima yako ya nini? Ya kesho.
Ya kesho.
So kama ulivyokuwa unasema, makanisa mengi hayana watu ambao wanaye Yesu. Wana watu ambao wapo kanisani.
Okay. Tumzungumzie huyu ambaye yupo kanisani, maana tumezungumza makanisa ambayo yana watu, lakini watu wenyewe ndo hawa ambao wanatutazama hapa, ambao ni wewe, mimi, prophet na yani ambao tunakwenda pale kanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu kama hawa wanakuwa wanajijua au hawajijui kwamba Yesu yuko ndani yao au hayupo? Wanajijua au hawajui? Yani wana wokovu wenyewe au hawana? Wanajijua hawajui hawa watu?
Inategemea kwenye vitu viwili. Mtu ambaye, kuna watu ambao wanaijua kweli. Biblia inasema utaijua kweli nao kweli itakuweka huru.
Huru.
Lakini kuna mtu amejua kweli ila bado ameikataa kweli.
Okay.
Yaani anajua kabisa hiki ninachofanya haimpendezi Mungu. Hivi unajua kuna mtu ambaye anajua kabisa hiki hii ninayofanya sio sawa, ila bado anaifanya.
Ndio.
Yaani huyo anaijua kweli ila ameikataa kweli.
Okay. Kweli.
Alafu kuna wale ambao wako gizani, yaani hawaijui kweli.
Okay.
Wao wanadhani hivi. Unajua kuna watu wengi sana wanadhani ukiitwa Mkristo ndo tambarare kwa Yesu, mbingu hii hapa.
Imetosha, umemaliza.
Kumbe Biblia inasema uitendee kazi wokovu wako.
Yeah.
Yaani ukishakuwa katika Ukristo wako, sasa anza kuenenda katika namna ambayo itampendeza Mungu. Sasa kuna watu wengine labda hawajapokea mafundisho. Kwa hiyo ndio maana nasema kuna pande mbili, kuna wale walioikataa kweli, alafu kuna wale ambao hawajui kweli lakini wapo kanisani.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo inategemea na mtu wa Mungu anafundisha nini, lakini mbali na hivyo na mtu mwenyewe kama yuko tayari kupokea kweli.
Kweli.
Kuna watu wapo makanisani ila motoni ni sehemu yao, yaani wamepangiwaga tu,
Okay.
vyombo vya uharibifu vinaitwa.
Okay. Wako makanisani.
Kwani nimekwambia Yuda?
Yeah.
Yuda alitembea na Yesu. Hivi unajua Yuda alikuwa anaishi na Yesu nyumbani, wanakula wote.
Okay.
Yaani Yesu anamwambia fanya kitu fulani.
Yeah.
Yesu ambaye sisi tunamwabudu tunamlilia aliishi na Yuda hivi. Yuda alikuwa anamshika Bwana hivi, alafu bado akamsaliti. Si kwamba kuna watu, ndo nilikuwa narudi kwamba kuna watu ni vyombo vya uharibifu.
Yeah.
Hata uhubiri vipi, Yesu ashuke hivi watakwambia hili pepo.
Okay.
Yaani mioyo yao haimpendi Bwana.
Okay, okay.
Mbegu iliyoko ndani yao ni mbovu. Hawataki kweli.
Hawataki kusikia kweli.
Hawataki kusikia Kweli. Sasa kwa hiyo makanisa yamejaa na watu wa aina hiyo, wale ambao wanajua kweli lakini wamekataa, na wale ambao wapo gizani hawaifahamu kweli. Inategemea na mhubiri na yule anayehubiriwa.
Na yule anayehubiriwa. Okay, sawa.
So yule anayetazama tutamuuliza swali, wewe kama ni mhubiri unahubiri nini?
Yeah. Yes.
Na wewe unahubiriwa, kile kinachohubiriwa je, kinakubadilisha? Ukiona hubadiliki, na siongelee kubadilika kuwa tajiri, huo ni ujinga. Mimi siongelee mali hapa, sio, naomba tuelewane, kwa sababu watu wana, ndio maana makanisa yamejaa.
Okay.
Sasa hivi makanisa yamejaa kwa sababu umepata promotion. Twendeni, aliniombea nikapata promotion kazini, na nyie mtapata promotion.
Yeah.
Kwa wachawi, waganga,
Wapo.
tabia zote za ajabu ziko pale kwa ajili ya nini? Kupata nini? Promotion.
Promotion.
Ila kweli hamna. So unakuta watu wana promotion lakini hawana Yesu.
Okay.
Inawezekana, unajua vizuri sana.
Ipo. Watu wanafuata mali ambazo wanaambiwa njoo uwe tajiri utaivi.
Na uhakika hata wanayekuangalia hapa wengi sana machache yao yamejaa hivyo vitu.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Siku Davista tufanye ibada ya utajiri, iitwe hivyo hivyo, upako wa utajiri. Hey, tutaweka tent kule nje nyomi.
Watu kibao.
Kwa sababu nini? Yaani umegusa. Lakini siku ukasema ibada ya wokovu na kweli, kanisa litakuwa nusu ile.
Ni sawasawa na makanisa ambayo yanahubiri kweli. Mara nyingi huwa hayawi na watu.
Hayawi na watu
Watu wanakimbia.
wakiona mbona animimini mafuta, mbona aniombee. Unajua kwenye sehemu ya kweli watu wa Mungu wanakupiga, linakuuma moyoni, afu unaenda kwenu ukajitafakari.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa watu hawataki kuenda kuyatafakari yale walioambiwa, wataondoka pale, kwa nini hajaniwekea mkono?
Yeah.
Yaani mimi nimeenda kanisani kwa ajili ya shida zangu, sio kwa ajili ya kweli.
Yeah.
Na yule mtu wa Mungu haja nini? Hajaniwekea mkono.
Hajakuweka mkono.
Kwa tumejaza watu ambao kwanza hawajijui, hajui hatima yao, kwa sababu hatima yako unaigundua katika Kristo.
Okay. Yeah.
Ukimpokea Yesu anakupa nini cha kufanya.
Okay.
Hamna Yesu ni tumejaza, tunafuga vitu vya ajabu makanisani.
Okay.
Kwa prophet, mtu anauliza nifanyeje ili niitambue hatima? Ni neno rahisi sana.
Yeah.
Mpe Bwana Kristo Yesu maisha yako 100%, alafu tafuta mahali ambapo hautiwi moyo, bali unaambiwa kweli.
Okay. Kweli.
Kweli ni ipi? Acha dhambi, ishi maisha ya kumpendeza Bwana, sali, sio ombewa. Nimesemaje?
Sali,
Omba, sio fundishwa kuomba.
kuombewa, kujisimamia.
Davista, kuna vitu vinaendelea. Mimi nakwambia jinsi radi litavyowapiga watu wa Mungu siku ya mwisho, hautaamini mapasta watakavyopigwa radi.
Eh. Eh.
Pasta kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa ibada, watu hata waombi, ni yeye tu anaongea.
Eh. Eh.
Yaani ni yeye tu, yani ni yeye tu, yani ni yeye tu. Sema amen, amen.
Kila kitu anamaliza mwenyewe.
Basi watu wamenyamaza.
Okay.
Hamna hata nusu saa ya maombi. Watu hawajui kuomba.
Yeah.
Hivi unajua kuna Wakristo wengi sana duniani hawajui kuomba.
Yes, ni kweli.
Anakuambia sasa mimi nikishasema tu asante Yesu, maneno yameisha. Na uhakika wewe unanielewa ninachoongea.
Nakuelewa vizuri sana.
Yaani hana cha kuongea tena.
Yeah.
Alafu neno ambalo limesikika kinywani kwake masaa mawili ya ibadani ni nini ujue? Napokea.
Yeah.
Asante. Amen. Haleluya. Basi. Ila mwambie omba. Mtu anakuwa mkavu, yani haelewi aanze wapi, amalize wapi.
Yeah.
Sasa hiyo ni mbaya. Kwa hiyo tafuta kanisa ambalo linakufundisha kuomba, linakupa neno la kweli la Mungu na unabadilika kitabia. Hapo utamuona Mungu. Mbali na hapo hamna wokovu hapo, unapoteza tu, unapoteza muda.
Kifupi, yeah.
Unafurahisha nafsi.
Yaani kama upo kwenye dhambi, unafanya dhambi zozote zile, Yesu hayuko ndani yako.
Hamna kitu hapo.
Kwa hiyo kama unatutazama hapa, wago na makona kona mengi.
Inabidi uokoke tena upya, umtafute Yesu.
Yaani unajua kabisa, yaani unajua, ndio maana nasema kuna watu wanajua kabisa.
Yeah. Eh.
Yaani mtu anajua kabisa kwamba mimi ninazingua na hamna hofu, hamna hata msisimuko, unajua hey, hivi hapa.
Eh. Mm. Mm.
Yaani hamna hata kishindo moyoni.
Kawaida unaona.
Yaani dhambi imekuwa sehemu ya maisha kiasi kwamba yani una ukitenda dhambi husikii chochote.
Mm. Huu ni wakati mbaya sana. Hicho ni kipindi kibaya sana hiko.
Yaani umefika level ambayo, au watu wanafika level ambayo ni kama vile imagine muuaji aliyofika ameua watu wengi kiasi kwamba kuua sasa yani imekuwa tu yani mwanadamu ni kama mnyama, kama kuku anavyomuua kuku.
Mm. Kawaida fulani.
Moyo umekuwa baridi, haushtuki.
Mm. Okay.
Hiyo ni mbaya.
Yeah.
Ukifika level kama hiyo, unahitaji msaada wa haraka sana.
Mm. Mm.
Hatima yako inaenda kuwa mbovu, yani mwisho wako ni mbaya.
Yeah.
Na mwanadamu anatakiwa kila siku akiamka asubuhi ajiulize, leo nikiondoka duniani, hatima ya umilele wangu ni ipi?
Mm. Mm. Mm.
Pepo, wanaita pepo mbinguni, ama motoni.
Yeah. Mbinguni. Yeah.
Sasa kuna mtu mmoja hapa anadhani kwamba nilisikiaga, naomba nimalizie kwa kusema hivi.
Okay.
Anasema Yesu ana huruma,
Mm.
atanihurumia tu siku ya mwisho.
Mm.
Hivi ushakutana na Kristo hivyo? Yaani kwamba Yesu si ana huruma?
Yeah. Yeah.
Kwa atanihurumia, yani kuna namna tu, yani yani kwamba akiniuliza hivi nitamwambia lakini mimi binadamu wewe ulitegemea mimi niishije sasa?
Nitajieleza. Nitajieleza pale ameandaa na majibu yake ya kujitetea. Mm. Okay.
Sasa ngoja nikwambie wewe mtu wa Mungu, hilo ni pepo linakudanganya.
Yeah.
Biblia inasema wale ambao wamempokea kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao tu ndio watae muona Mungu Baba.
Rudia tena.
Wale ambao wamempokea Kristo, wamepata uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni wale tu ambao wanaenenda na karakta ya Yesu. Nikikuangalia naona mbona, yani wewe ufanyike kuwa barua inayosomeka na watu wengine.
Amen. Wengine. Mtu akikutazama
Anamwona Mungu, anaona upendo wa Mungu, anaona utulivu wa Mungu, anaona tumaini la Kristo.
anamwona Mungu ndani yako. Yeah.
So mtu akikuangalia wewe anakumbuka whisky.
Mm.
Akikuangalia wewe anamkumbuka dada fulani ambao ulimtambulisha kwake. Yaani vijana fire.
Mm.
Mtu akikuwaza wewe tu sijui ana dili gani leo, mbona kakaa kimya? Yaani mtu akikuwaza wewe anawaza dili, mkapige tukio somewhere, mpate hela.
Eh. Inakuwaje? Eh.
Hiyo ni mbaya. Wewe ni barua mbovu inayosomeka na watu.
Eh.
Yaani mtu anatakiwa akikuwaza wewe amwaze Mungu, awaze kuwa mtu bora katika jamii, awaze, umenielewa?
Mm. Yeah. Yeah. Yes.
So wewe ambaye ni Mkristo, wewe ni barua.
Yeah.
Maisha yako ya kila siku watu wanayatazama. Unakuta mtu mtaani anajulikana mama wa michapo, sijui michambo, anawachambana na watu, ila kanisani ni mwimba kwaya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila mtaani hawajui kwamba yeye anaimba kwaya. Yaani wewe, yani church ni mtu mwingine,
Mm. Yeah.
mtaani ni mtu mwingine, kazini ni mtu mwingine.
Ni mtu mwingine.
Kazini mpigaji, mtaani mbea, church mwimba kwaya.
Mm. Yeah.
Huo ni unafiki, na wanafiki hawaingii mbinguni. Davista, nimemaliza mtu wa Mungu.
Yeah. Okay, sawa. Kuna wakati fulani niliwahi kusikia na kuona pia kuna watumishi fulani ambao tuseme wanadanganya.
Ndio.
Hata pia kuna mtu niliyekutana naye na akaongea kwa kujiamini kabisa kwamba ukombozi wa Kristo Yesu, damu yake ilivyomwagika msalabani, amekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Ndio. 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 Ndio.
Basi niliona huyo mtu anafundisha hivyo, lakini nikakutana na mtu pia ameshika lile, amesema kwa hiyo mimi ninachokifanya nifanye uzinifu nifanye nini, hiyo Yesu ashamaliza. Ashamaliza msalabani, kwa hiyo mimi niko okay, nitakwenda mbinguni.
Yaani kwamba uko vizuri
Yani hata mtu afanye uzinifu au dhambi ya aina yoyote, Yesu ashamaliza msalabani.
wa namna gani?
Kuna watu wanafundisha hivyo.
Nao sasa mtu kama huyo ambaye anaongea maneno kama hayo,
Mm. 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 Mm.
Naomba tusome mara Andiko la mwisho.
Okay.
Chukua ili watuseme prophet ana Biblia lake binafsi.
Maana watu wenyewe bana wachelewi. Ehe. Ni ipi?
Twende kitabu cha mwisho kabisa cha Biblia. Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Quickly, quickly, haraka haraka tu mpaka wa 8 fulani.
Mstari wa kwanza, si ndio?
Ufunuo wa Yohana 21 kuanzia mstari wa kwanza.
Sawa. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi arusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndio.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ndio.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Ndio.
Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Ndio.
Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure.
Ndio.
Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Ndio.
Bali waoga
Naomba uanze hapo taratibu. Huo mstari wa ngapi?
wanane.
Wa 8. Bali
Bali waoga.
mtu yoyote mwenye hofu aioni mbingu.
Unamaanisha nini? Hofu ya nini na aina gani?
Tuendelee hapo, usiuoga umeandikwa hapo Davista, hujaona uoga.
Okay, sawa.
Uoga si ndio hofu?
Okay, sawa. Bali waoga na wasioamini.
Wasioamini. Wasioamini nini? Kwamba Yesu ni Bwana.
Yeah. Amen.
Kumbuka hapo ashakufa msalabani hapo.
Yeah.
Anakuja kukwambia tena waoga. Baada ya mimi kufa kwangu kwenye ule msalaba, nisikilizeni sasa. Nyie waoga, nyie msioamini.
Yeah.
Tuendelee.
Okay. Na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudio sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Sasa
Hiyo ndiyo mauti ya pili.
au huyo anayekwambia kwamba Yesu alimaliza, mbona watu wanaenda motoni?
Yeah.
Sio mimi, wewe si umesoma.
Nimesoma neno la Mungu.
Waoga, wachawi, wasioamini.
Wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi, waabudio sanamu, waongo. Yes.
Hao hatima yao ni nini?
Ni katika lile ziwa la moto.
Leo nahubiri wewe Davista.
Niko vizuri?
So mtu akija akaniambia kwamba Yesu alimaliza, basi ile andiko ni la uongo.
Yeah.
Ama mimi nimekosea?
Uko sawa na nafikiri labda shetani pia nafikiri kuna anainua watu ambao wanajificha kwa jina la Yesu Kristo, lakini kumbe ni waharibifu.
La wokovu.
Mtu ambaye nilikutana naye mimi akiwa ameamini vile, manake alisikia akifundishwa naye akashika, akalishika,
Ndio. Naye akalishika. Kwa mwalimu wake ni mbovu.
ni mbovu. Kwa hiyo wako nafikiri
Na sasa unadanganywaje? Kwa sababu hujui maandiko. Huyo naye ukikutana naye mwambie wewe hujui neno, wewe kasome Biblia yako.
Yeah.
Ni vyema nikikufundisha neno ulipitie, rudi na wewe, fungua wapi prophet.
Yeah.
Ila tusipo, ndio maana hii ipo ujue. Hii Biblia ipo ili sisi tunayesimama madhabahuni ndio tuisome.
Yeah. Yeah.
Soma andiko.
Kila mtu asome.
Kila mtu aijue neno. Malizia Davista kidogo.
Okay, sawa. Maono ya Yerusalemu mpya.
Hiyo sasa yuko mbali, tutamchanganya. Ila Wale wote hatima yao ni nini?
Yeah.
Ziwa la moto, ambao hiyo ni mauti ya pili.
Ziwa la moto.
Si imeandika hapo?
Mauti ya pili. Yeah, mauti ya pili.
Kwa baada ya kufa kuna kufa tena katika ile siku ya mwisho, unaenda kupelekwa sasa kwenye ile hukumu ya mwisho, ziwa la moto.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Waoga. Sasa watu waoga unawajua wewe ni wangapi?
Wenye hofu ni wengi.
Wenye hofu.
Ni
Afu ogopa sana, Biblia haijakwambia hofu ya nini, imekwambia tu wenye hofu.
mm. Wenye hofu.
Kwa hiyo yani jumlisha hofu zote umo.
Mm.
Yaani wewe kama unalala kwa umewasha taa, yani wewe mbingu huoni
Mm. Okay. Unawasha taa ili majini manini usiku.
usiku. Yani nyumbani kwako mwenyewe uamini amini kama nyumba yako iko salama, moto unakuita.
Mm.
Wenye hofu, afu nyingine wamesema wasio amini.
Wasioamini. Mm. Nafikiri wasioamini ni shida kidogo, ambao ni wengi pia, kwa sababu kuna mtu anasoma neno, anasali, anaomba wakati wa kutaka kulala, ehe, alafu huyu pia yaani kasali ka vizuri, nilinde, alafu anawasha taa, akisikia kitu kidogo na hana imani.
Sana. Ila imani hamna. Mungu nilinde. Kwa ana hofu na hana imani kwa yale ambayo anayaomba kwa Mungu.
Eh.
Moto. Utakuja kukutana na watu wengi motoni, lakini wao uende motoni.
Sasa hapo sawa.
Okay, basi. Ila umenielewa kwamba kuna vitu vidogo vidogo vingi vinawapeleka watu pabaya.
Eh. Yeah.
Na hii ni kwa sababu, narudia tena, imagine kuna Wakristo hapa leo sasa hivi ndo wamesikia kwa mara ya kwanza kwamba kumbe hata mashaka mashaka, kuwa na hofu inakupeleka motoni.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kanisani kwao ni ibada ya mafuta ya upako, mafuta ya promotion, mafuta ya kibali, hamna neno.
Mm. Yeah. Hawafundishwi neno.
Kwa wewe uliambiwa kwamba eti Yesu alimaliza pale msalabani.
Mm.
Jiulize tena ile andiko.
Mm.
Iko jehanamu ya moto. Na wamesema huo ndo mwisho wao, inamaanisha hiyo ndo hatima yao. Ndio tulikuwa tunaongelea hatima.
Yeah.
So nataka niwatie moyo watu
Okay.
kwamba katika safari yako ya wokovu fanya maamuzi leo.
Mm.
Na maamuzi ya haraka ni kulijua neno.
Mm.
Narudia tena, kuijua kweli.
Ndio.
Utaijua kweli nayo kweli itakuweka.
Huru.
Usipojua hiki kitabu, haya maandiko, usipojua Biblia, mwana Mungu, usipolishika neno ndani yako, utayumbishwa kama karatasi.
Mm. Okay.
So lishiba neno, kwa sababu katika neno ndo unapojipata wewe ni nani.
Mm. Okay.
Sauti za wahubiri ni nyingi, ila sauti ya Mungu ni
Mm. Moja.
moja. Kabisa, nadhani mimi nimeeleweka leo.
Sawa. Nafikiri kuna kitu kimoja ambacho watu inabidi waambiwe ukweli.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wengi sana huwa wanatamani kumpa Yesu maisha, lakini hawajui nini kinafata baada ya unapotamani ile au unaporuhusu sasa Yesu aingie ndani yako.
Ndio. Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kuna vita vinakuwaga vinaibuka ambavyo watu wengi waga vinarudisha sana nyuma.
Ndio.
Hiyo nafikiri watu pia inabidi ni vitu gani ambavyo mtu anaweza kukutana navyo ambavyo kwa mara ya kwanza anasema nimesikia neno limeniingia, nataka nimpe Mungu, nimpe Yesu maisha, lakini ni vitu gani anaweza kukutana navyo?
Ndio.
Kwa sababu amekwenda katika kweli, adui naye yuko macho, anamuona huyu amekwenda pale.
Ndio.
Nini kinaweza kikatokea kwa mtu ambaye ana
Na ni kama vile unachosema ni kwamba umeona dawa ya ugonjwa alafu unataka kuifikia ile dawa, lakini sasa katikati hapa kuna wanyama wakali ambao wako tayari kukurarua ili usifikie nini ile dawa yako.
yeah. Mm. Yeah. Mm. Ile dawa. Mm.
Kwa vita huinuka kwa sababu unaiendea njia ambayo ni njia ya kweli na haki.
Mm. Mm. Mm.
Na hii dunia mtawala wake ni shetani.
Mm. Okay.
Hawe ni sio rahisi.
Mm.
Ndio maana hata anaweza kukuruhusu ukaokoka, ila usije ukakua.
Mm.
Naomba nirudie tena.
Yeah.
Watu wengi wameokoka wakampa Yesu maisha yao, au wamejidanganya wameokoka.
Mm.
Ndio narudia tena. Kwani sala ya toba ndo nini?
Hey, okay.
Anakuruhusu tu usali hata kila siku hiyo sala ya toba, ila kama huna madhara kwake, yani akikuangalia hivi unavyosali anaona mashaka, Yani hujui hata unachofanya.
Mm. Yeah. Yeah.
Ndio tunarudi tena, usiokoke kwa sababu umeponywa.
Mm.
Okoka kwa sababu unamtaka mponyaji Yesu. Ukiokoka kwa sababu umeponywa, kesho ukipata tatizo alafu ukashindwa kupona, unamwacha Mungu, unaenda kwa waganga.
Mm. Mm. Yeah.
Wewe shida yako si uponyaji?
Yeah.
Si umenielewa?
Nakupata vizuri.
Sasa siku ikatokea yule mchungaji wako akashindwa kukuponya, unaanza kuhangaika sasa, kwa sababu wewe hauko pale kwa sababu ya Mungu.
Mm. Okay. Mm. Yeah.
So vita huinuka nini? Vita ya kwanza ambayo inainuka, shetani atajaribu kukuvunja moyo kwamba hii njia ulioendea ni fake.
Yeah. Mm.
Ndio maana kuna watu yani katika ulokole na Ukristo ndo tumeingiliwa. Na tumeingiliwa kwa sababu adui anataka wale wa kweli kama prophet hapa David Richard tufichwe. Yani kuna janja nyingi mpaka uje unipate mimi mtu wa Mungu.
Mm. Mm.
Umekutana na wasanii wengi sana hapo katikati.
Okay.
Na katika wale wasanii usipokuwa na imani kwamba Yesu alikuita, unamwacha Yesu.
Mm.
Unanielewa nikimaanisha hivyo?
Nimekupata vizuri, nimekupata vizuri.
Na Biblia inasema kwamba vita yetu sisi sio vya damu na nyama, bali tunapigana na falme, mamlaka, wakuu wa anga, sijui majeshi ya mapepo wachafu.
Yeah. Yeah.
Kwa wewe siku ambayo unasema nampa Yesu maisha yangu, umetangaza vita.
Yeah.
Yaani umeama ufalme mmoja, umesaliti chama.
Mm. Yeah.
Umeshanielewa?
Nimekupata vizuri.
Umeama kambi, umehamia kambi ya adui. Maana adui wa shetani ni nani? Ni Mungu au wa Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo umetuacha, umekimbia giza, umeenda kwenye nuru.
Mm.
Kwa hiyo ni adui.
Adui.
Kwa hiyo mapambano yako ya lazima. Lakini ukiwa kwa shetani, ukiwa unatembea naye hawezi akakupiga.
Yeah.
Sasa hivi umemkimbia, kwa hiyo ndio utasikia kwamba kumbe kuna vita, kumbe kuna hili.
Yes. Mm.
Nashangaa uchumi unakuwa mgumu.
Yeah.
Sasa katika hayo yote usimwache Mungu, ndo mkazanie Bwana.
Yeah.
Sasa lokole mtu wa Mungu pale akipigwa kidogo, kwa huu ndo wokovu.
Mm.
Bora mimi nirudi tu, naenda kwenye ndumba tena.
Mwingine huwa anatafsiri vibaya, anasema inampelekea kuhisi pengine nimeaminishwa huku kuna Mungu, lakini mbona Mungu hanitoi kwenye haya, mbona anaruhusu vitu vinakuja kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwingine anatoka kwa kuhisi, kwa kupelekea hiyo mawazo yake kwa kuhisi Mungu huku yani
Kuna shida. Na ngoja nikwambie kitu. Narudia tena, hamna tambarale kwa Yesu.
Yeah.
Tambarale kwa shetani. Naomba nirudie tena.
Yeah.
Tambarale iko kwa nani?
Kwa shetani
Kwa nini? Kwa sababu unatembea naye.
hana shida na wewe,
Akupigaje wewe mtoto wake, mtaishi naye, lakini motoni una
unakwenda vizuri.
vizuri. Ila the day ukasema namtaka Yesu mkamilifu mzima mzima 100%, vita ndo inaamka. Utapiganaje vita na adui ambaye wewe mwenyewe ni adui?
Haiwezekani.
Siku ambayo unataka kuwa steering kwamba hii familia yetu ina mizimu,
Mm. Yeah.
ina uchawi, sasa nataka nipambane na huu uchawi, ndio utajua kuna uchawi.
Mm. Yeah.
Ila ukiwa kwenye familia umerelax au haupigani na uchawi, unaweza hata usijue kuna uchawi. Siku ambayo ukasema namfuata Yesu, ndio utaangalia nyuma utaona kumbe ndio tupo hivi sisi, familia yetu ndio imefungwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo sio kama Mungu hayupo, yumo mzima mzima, lakini vita yako imeongezeka kwa sababu wewe ukikombolewa utakomboa watu, na hilo ndo kusudi la kila Mkristo.
Yeah. Mm.
Wewe Mkristo unanitazama, Mungu hakuumba ili mimi nikuwekee mkono au mchungaji akuwekee mkono maisha yako yote.
Mm.
Mungu alikuokoa ili ukaokoe.
Wengine.
Ndio maana kemea sana tabia ya makanisa ambayo hawafundishi watu kujisimamia.
Okay.
Inamaanisha tunadumaza nini? Wakristo, kwamba wewe ndo tunakutegemea wewe tu,
Yeah. Maliza mwenyewe kila kitu.
kila kitu, yani sisi, mimi na ukoo wangu wote wewe tu.
Yeah.
Kwa siku wewe ukifa wewe, sisi tunaishije?
Tatizo.
Umenielewa? Kwa hiyo inamaanisha mchungaji wote au mtu wa Mungu wote, ili hata Mungu akupende zaidi wewe kama mtu wa Mungu, ni pale ambapo unamtengenezea Bwana wanajeshi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unamtengenezea Mungu kundi ambalo linaenda kupambana na nani? Biblia inasema mavuno ni mengi, watendakazi wachache.
Okay.
Kwa nini watendakazi wachache? Kwa sababu mchungaji anataka kuwa mtendakazi peke yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio kama Mungu hayupo. Na kwa nini vita yako imeongezeka?
Yeah.
Ni kwa sababu unataka kumkimbia Shetani. Na shetani ukitaka kumkimbia mtapigana.
Yeah. Yes.
Yes. So Mungu awabariki. Sijui tuombe.
Sawa. Pia labda kuna mtu ni mara yake ya kwanza, kila siku anakuja watu wapya.
Ndio. Yes.
Atapenda kujua hapa ni wapi, huduma iko wapi, lini na lini ibada. Okay.
Ratiba zote zipo kichwani mwake na taratibu na muda. Hem, tusaidie. Naomba minister aonekane. Tueleze, stand here and let us know how can people come.
Okay.
Mungu awabariki sana. Ninaamini kwamba mmepata wakati mzuri na nabii wa Bwana Prophet David Richard. Naomba nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukafika kanisani kwetu na ukashiriki ibada. Tuna ibada kila Jumapili saa 9 alasiri, wengine wanasema saa 9 mchana. Alafu tuna ibada nyingine nzuri ya Jumanne, Prophetic Tuesday, ni inakuwa ni ibada ya kinabii, alafu ina hiyo muda wake ni saa 10 jioni. Ijumaa pia tuna ibada ya unabii. Siku ya Ijumaa ni Mungu anaongea na hata wewe unaweza ukasikia nini Mungu anasema juu ya maisha yako. Kwa Ijumaa na Jumanne saa 10 jioni, lakini pia Jumapili tunakuwa hapa saa 9 alasiri au saa 9 mchana. Namna ya kufika hapa, kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam, unaweza kwa namna rahisi kabisa kama unatumia Bolt, unaandika Angels of God Ministries International, chini yake pale utaona imeandikwa Alesika Street. Unafikishwa mpaka mlangoni kabisa makanisani. Wewe ambao unatumia daladala, ambao unatoka upande wa Mwenge, unashuka kituo cha Tanki Bovu, nyuma tu ya kituo kuna barabara ya vumbi ambayo inaelekea kanisani, mita 200 tu kutoka barabarani unakuwa umeshafika kanisani. Wewe ambao unatoka maeneo ya Tegeta, Bunju, Salasala, unashuka kituo kinaitwa Kwa Komba, unavuka upande wa pili wa barabara, utakuta njia inaelekea kanisani. Lakini pia kuna bango liko pale unavoacha tu Service Road, kuna bango la kanisa Angels of God Ministries International lina picha ya Prophet, litakuelekeza moja kwa moja mpaka ufike kanisani. Mungu awabariki sana.
Mawasiliano.
Kwa mawasiliano, kama una jambo lolote unataka kuuliza program na chochote ambacho kinaendelea kanisani hapa, unaweza ukapiga namba ya Tigo 0713 160510, 0713 160510. Unaweza ukapiga hiyo namba alafu ukapewa maelekezo na program zote zinazoendelea kanisani.
Thank you. Mungu akubariki minister.
Amen.
So na wale ambao wanasema kwenye social media,
Yes.
tuna page ya YouTube kama ya Davista hapa. Kwa huduma yetu pia ina wanaita channel ya YouTube ambayo inaitwa Prophet David Richard, ambapo tunaonyesha ibada live, tunarushaga ibada live hizo zote zilizotajwa hapo.
Yeah, YouTube channel.
Kuna video nyingi unaweza ukabarikiwa za mafundisho. Prophet David Richard. Naomba usiwe mshirikina, kuwa Mkristo, alafu share na watu. Pia ya Instagram Prophet David Richard na Facebook David Richard. Mungu abariki. Sijui utaweka namba mawasiliano kwa urahisi.
Yeah.
Nadhani tungeomba.
Ni vizuri.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema yako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya maisha yetu, asante kwa ajili ya wale wote ambao wameweza kubarikiwa na kipindi hiki. Tunakushukuru Mungu kwa maana wewe ndiye Mungu mwenye nguvu na Mungu ambaye umetukusanya kulizungumzia neno lako na kuweza kupata hekima yako. Ninaombea kila mtu ambaye anatamani kukusogelea, kuwa karibu na wewe Bwana, ukawafanyie wepesi, ukawafungulia njia, ukawafanyie wepesi na kuwafungulia mlango wa kuweza kupokea ile kweli katika jina la Yesu. Ninazuia kila namna ya vizuizi ambavyo vitavyozuia watu wako kuweza kupokea wokovu kwa jina la Yesu. Kuna watu wengi mnanitazama ambavyo Mungu amekuwa akihubiri mioyoni mwenu, akizungumza ndani yenu ya kubadilika njia zenu, ya kuweza kumuishia na kumsogelea na kufanyika kuwa watu bora katika ufalme wa Mungu. Ninatamka Mungu akakufanyia wepesi kwa jina la Yesu. Mkono hodari wa Bwana, mkono hodari wa Mungu alioziumba mbingu na nchi, yule ambaye alimfufua Kristo kutoka kwenye mauti ile siku ya tatu na akamfanya apae mpaka mbinguni, naye atarejea mawinguni, yule Mungu ambaye alitupa wokovu bure, akakuokoe wewe na familia yako na hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.